Panda ngazi ile teremshwe chini, imewekwa juu kule, tunapanda ngazi kama hivi na magoti ndio notu iteremshwe chini ile bima, tunapata tabu, tunapata tabu. Na akenda mtu kutia saini hawakubali, njoo mwenyewe mtaweza wapi magoti yana nini? Kwa kumuomba ndio imechukuliwa ile karatasi, sasa hivi imepelekwa. Waambie bima iteremshwe chini.
Tuliona ni kwamba kuna ukosefu wa vitendea kazi na ukosefu wa vifaa na wafanyakazi. Tumeona kwamba emergency iko too congested, ambayo emergency inatakiwa ipatikane nafasi ya kutosha ili kureceive watu, kureceive wagonjwa na kuhudumia vizuri. Na tumeona vile katika emergency kuna ukosefu wa vifaa muhimu sana vya kufanyia kazi. Tumeangalia sehemu ya clinics. Clinics ni nyingi, lakini space ni ndogo, wagonjwa ni wengi. Kwa hivyo tuna shida kwenye clinics vile vile, na kwamba space ndogo na clinics ni nyingi na wahudumu ni wachache. Tumekwenda kuangalia katika sehemu ya watoto, katika mama na watoto, tumegundua kwamba kuna shida kubwa ya accommodation, hakuna pahala pa kuweka, wanakaa kitanda kimoja, wawili, watatu, maternity. Kwa hivyo hii baada ya kujifungua hatujui, tutajua siku nyingine ambapo huko maternity kwa kweli hali hairidhishi, kwa sababu watu wawili kitanda kimoja na wengine wamekwenda operation, wataka wapumzike baada ya operation, kwa na watu wawili katika moja hawezi kupumzika. Lakini sehemu ile wodi ya watoto ile mzuri, watoto wamekaa vizuri na wafanyakazi wako vizuri na usafi katika maternity ward na ile ni nzuri, inafurahisha. Matatizo yao wametueleza wafanyakazi pale katika ni ya watoto kwamba wanahitaji vifaa vidogo vidogo ambavyo maybe note down, ni watu kufanyia kazi. Tumekwenda kuangalia vile vile sehemu ya ufundi. It's true, sehemu ya ufundi wametueleza kwamba wana matatizo ya kwanza, wafanyakazi hawatoshi, ni wachache, alafu vile vile ni training kwa ajili ya mashine mpya zinanunuliwa. Nafikiri kabla kununuliwa washauriwe, wawe convinced na mashine zinazokuja, lakini vile vile wawe trained wakati wa installation na wakati wa kurun, ili tupate kuona kwamba kuna smooth running ya hizo mashine. Ukosefu wa wafanyakazi wa sehemu ya ufundi tume note down na tutafanyia kazi. Tumekwenda katika sehemu ya wodi ya wagonjwa wa mifupa. Jana katika ripoti nimeona kwamba kuna improvement nzuri, tumepata vyuma, watu wakifanywa dawa. Kwa hivyo tumewitness wenyewe, tumeona kwamba ile wodi ina wagonjwa wachache sana ukikompare na muda wa nyuma. Hii imetokana na improvement kupatikana vile vyuma na wafanyiwa matibabu haraka na wameondoka, walibakia ni wachache ambao wanakuja kila siku kutokana na ajali zinatokea na mambo mengine. Kwa hivyo hapa pana tumeongea na wafanyakazi wa wodi ile pale, wametueleza matatizo yao. Tumekwenda theater, tumeona problem theater ni kubwa sana, na mkurugenzi kaniambia kwamba zimetengwa bilioni 1.5 kwa ajili ya kufanya maintenance au repair ya wodi ile ya mifupa pamoja na theater kule juu. Kwa hivyo kwa kweli theater inataka maintenance haraka.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.